Ndiye mwamba imara, kanisa lake anayelichunga ni yeye, hawezi liacha wala hataliangalia tu, litasimama imara hadi mwisho wa dahari. Yesu ndiye mwamba imara, kanisa lake anayelichunga ni yeye, hawezi liacha wala hataliangalia tu, litasimama imara hadi mwisho wa dahari.
Yesu ndiye mwamba imara, kanisa lake Mungu limejengwa juu yake, halitayumbishwa nayo majaribu kamwe, litasimama imara hadi mwisho wa dahari. Japo shetani anajitahidi kulisukasuka, analipitisha katika mateso makali, Mungu analitazama kama mboni ya jicho lake, litasimama imara hadi mwisho wa dahari.
Yesu ndiye mwamba imara, kanisa lake anayelichunga ni yeye, hawezi liacha wala hataliangalia tu, litasimama imara hadi mwisho wa dahari. Yesu ndiye mwamba imara, kanisa lake anayelichunga ni yeye, hawezi liacha wala hataliangalia tu, litasimama imara hadi mwisho wa dahari.
Kanisa hili la Masario limewahi pitia kwenye kipindi kigumu, kwenye zama za giza, mateso kwa watu wa Mungu yaliwapata, lakini hawakuteteleka. Malengo ya shetani yalikuwa ni kulifutilia mbali kabisa kanisa lake Muumba, ambalo ndilo limebeba ujumbe wa malaika watatu na ndilo lishikalo amri 10 za Mungu.
Yesu ndiye mwamba imara, kanisa lake anayelichunga ni yeye, hawezi liacha wala hataliangalia tu, litasimama imara hadi mwisho wa dahari. Yesu ndiye mwamba imara, kanisa lake anayelichunga ni yeye, hawezi liacha wala hataliangalia tu, litasimama imara hadi mwisho wa dahari.